Thank you so much. Nimeona wazee wangu hapa Sheikh Abdul Khaliq na Sheikh Shafi, labda tuongoze kwa maombi.
Will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from evil. For there is the kingdom.
And why you're here?
My name is Nancy Kariuki. I work with Absa Bank Kenya PLC as a regional sales manager. And today we are happy to be here attending this event hosted by Megna Homes as a financial partner. So we are partnering with Megna Homes because our goal is to make sure that we make our customers be able to acquire homes, affordable homes at 9.5% per annum on a reducing balance. And this rate is fixed for the entire duration of the loan. And this is, of course, because we have partnered with the Kenya Mortgage Refinance Company to be able to offer this financing. So we are very, very happy to partner and to be able to make sure that we are bringing possibilities to life for our customers. So one of our goals as Absa Bank is to be able to empower Africa's tomorrow together, one story at a time. So we are very happy to be part of this story, and we are very happy to be able to offer financing. Remember, this affordable housing is available to any Kenyan, whether you are employed or whether you are earning a salary. So it is able to accommodate all Kenyans to be able to acquire this property. So if you do not have financing, please come. We are offering up to 105% financing for this particular project. So please come and talk to us, and we'll be able to assist you. Thank you so much.
So,
Do you want a repeat or you are okay?
No, it's very clear. Very clear.
Good afternoon. Oh, good morning. My name is Ahmed Badawi, CEO of Megna Homes. Thank you for being here. Today is a very, very big and important day for us as Megna Homes. We have brought together the key people who form the entire value chain of real estate. We have agents here, we have, most importantly, the banks, and we also have lawyers. Today, we are very proud kwamba we are partnering with the major banks in Kenya to offer affordable mortgages, which is the KMRC mortgages, because our project is aligned to the affordable housing agenda. So we are proud to partner with the banks to offer mortgages for as low as 9.5% and 9%. Already we have signed up with three of the banks. We already have other banks who are today present here that we are signing with them so that we widen the options for people to be able to work with their banks and get affordable mortgages. So thank you very much for everybody being here. And we hope that the banks will be able to achieve their objectives, and for us as Megna Homes to offer something that will bring dignity to Kisauni. Megna Homes is not just an affordable housing project. Megna Homes is about the social impact that it will bring to a place like Kisauni, which has been having a lot of perennial issues of insecurity and also unemployment.
So when is the construction start?
The
Before that,
Mnavyojua rates za KMRC ni between 9% na 9.5%. For example, kwa nyumba ambayo ni ya bedroom moja ambayo umechukua kwa 9%, wewe kila mwezi utakuwa unalipia nyumba yako 24,000. So badala ya wewe kuchukua ile pesa uilipie rent mahali kama hapa, kwa nini ile pesa huwa haitumiki iwe ikawa wewe uwe ni mmilikaji wa hii nyumba? Na hilo ndo lengo letu as Megna Homes na pia bank ambazo tunapatana nazo, ili watu wawe wamilikaji wa hili jambo, not kwamba watu kila masaa wawe na fikra za kuja tu kurent.
Na kwa jumla labda kutakuwa na katika huu mradi kutakuwa na nyumba aina gani na kutakuwa na vitu aina gani katika huu mradi?
Tutakuwa na nyumba aina tatu, nyumba 1 bedroom, ya 2 bedroom, ya 3 bedroom. Kutakuwa pia na maduka, okay? Kutakuwa na parking hapa ndani, kutakuwa na amenities kama swimming pool ambayo haijakuwekwa Kisauni, kutakuwa na 7 pitch side football pitch ambayo haijawahi kuwekwa Kisauni.
Chairman,
Asanteni na karibuni. Nashukuru kwa nyote mko hapa leo. Kama nilivyo swala lako linavyokwenda, madhumuni ya hizi project ni kuelewa kwamba ile psychology iliyoko kwa binadamu. Mtu ukiwa na nyumba yako, masala yako ni tofauti kabisa. Na hii option unaopewa hapa leo, wewe utalipa rent mpaka lini? Kile kidogo ambapo kwamba walipa rent wewe ni kana kwamba wewe ndio hasa kumiliki ile nyumba yako, ambapo kwamba nyumba ile ile si watoto wako, si wajukuu wako, ndio itakuja kuwa benefit.
Katika vitu ambavyo CEO amevitaja ni kwamba kutakuwa na swimming pool, kutakuwa na gym, kutakuwa na mahali ya watoto kuchezea. What does it mean to us as a company and to the people? Because hakujatokea mradi kama huo eneo la Kisauni, na Kisauni imejulikana kwa watu wengine, na sasa mnabadilisha njia.
Unajua madhumuni ya kuleta facilities kama hizi ni kuwapa option watoto wetu wanaokuja. Sasa leo ukiangalia swimming watakwenda wapi watoto Kisauni? Mpaka waende island ambao kwamba hakuna kitu hapa. Sasa hii ndio sasa zaanza kuchange format. Kwamba kama mnavyojua siku hizi mamilioni na mamilioni yalipo kwa ma sportsman. Watoto wetu wana kasoro gani? Kwani wao hawawezi pia? Sasa hii ndio inawafungulia mlango wa kusonga mbele.
Pengine mwito gani unawaambia wakazi wa Mombasa nyumba kama hizi?
Sasa unajua hapa familia zinavyokwenda kila siku zinakuwa kubwa. Nyumba moja ile mzee aliyoacha sasa leo haitoshelezi tena wale watoto ambao kwamba walizaliwa pale. Sasa na wao pia nao mpaka wawe na pahali ambao kwamba kutokuwa na uwezo wa sahala ambao kwamba nao pia waweze kumiliki na wao pia waachie watoto wao. Sasa mpango uliokuja na serikali wa affordable houses ni kama unavyoziona, bei zenyewe ni nafuu na mapeo pia nafasi ya kuweza kulipa polepole kwa ule muda wewe uweze kumiliki.
One of the key things ambazo itakuwa kwa project.
Kwanza tu watu walivyosikia tunakuja Kisauni walikuwa wanauliza kwa nini Kisauni? Manake kwa nini? Kwa ajili ya jambo la insecurity. Na mimi nikawajibu jambo moja, nikawaambia jibu la insecurity ni Santana. Siku zote insecurity huletwa kama kuna ufaragha mahali, hakuna watu wengi, kuna giza, hakuna kazi zaendelea pale. Leo lakini tukija hapa, estate ikiwa fully complete, tutakuwa na minimum ya 2400 people circulating kwenye estate kama hii. Tutakuwa na maduka karibu 105 ambayo yako hapa yana serve ile estate. Ile yote inafanya kuondolewa kwa insecurity. Manake hapa what we essentially would have done is we would have created a form of 24-hour economy kwa ajili ya wale numbers za watu walioko hapa na zile kazi ambazo zitakuwa za hapa za watu kuingia na kutoka.
Pengine